Ndiye anayekusaidia kwenye harakati zako za kutafuta na kufikiri yaliyo juu. Wewe peke yako hauwezi tafuta, manake hicho kitu kinahitaji nguvu, kinahitaji juhudi, kinahitaji bidii. Hicho kitu kipo lakini haukipati tu. Ni lazima kujikana, ni lazima kujitoa, ni lazima kutumia nguvu, ni lazima kuwa na bidii kukitafuta mpaka ukipate iko kitu unachokitaka. Maana ya kutafuta. Otherwise tungeambiwa tu nenda kachukue, lakini tafuta. Kipo na hujui kiko wapi, lakini unatakiwa kukitafuta. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza na hao inasema blood, sweat and tears. Maana yake nini? Kwamba unafanya kazi kwa bidii ili uachieve kitu fulani, kutakuwa na kutoka jasho, damu na machozi. Yaani unatafuta kwa nguvu zako zote, lakini hauachi. Hata kama damu inatoka, hata kama machozi yanatoka, hata kama jasho linatoka, bado unaendelea kupursue mpaka upate hicho kitu. Amen. Lakini hichi kitu si cha kukiendea kirahisi rahisi. Huku njiani kuna kuanguka, huku njiani kuna kusemwa, huku njiani kuna kukatwa katwa, huku njiani damu itatoka, utalia sana kwa sababu watu wanakusema sema ovyo, wamekuwewe, hamna kitu kibaya umefanya lakini umesemwa. Lakini unajua kuna kitu ninakitafuta, unaendelea kusonga mbele hata kama umeumia, hata kama umeumizwa, hata kama umelia, lakini hauachi kusonga mbele, unaendelea mbele. Na hii ndio maana ya kutafuta. Haleluya. Damu, jasho na machozi Yesu alivipitia. Kwa nini? Kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kuna kitu alikuwa anakitafuta, kama ambavyo sisi tumeambiwa tutafute yaliyo juu. Yesu alikuwa anatafuta kitu. Alikuwa anakutafuta wewe na mimi, na alikubali jasho, damu, jasho na machozi vitoke vyote. Ukisoma Biblia unaviona pale, alitokwa na hivyo vyote, na aliteswa, akadharauliwa, akatemewa mate, akalaumiwa, akasingiziwa na mambo mengi, lakini aliendelea kwenda mbele kwa sababu alikuwa anauangalia msalaba ule, ni lazima nifike pale. Amen. Sasa wewe leo unajua kabisa Mungu anataka niende pale, Mungu anataka nifike pale. Unatembea kidogo unaanza kusema, mimi kama ndo hivyo huduma basi, mimi kama ndo hivyo biashara basi. Kwa nini nasemwa semwa? Kama Yesu alisema na alikaza mwendo. Siri ni kutotoa macho yako pale. Ndio maana nimekwambia hiyo kamera yako ielekeze juu, usielekeze chini. Ukielekeza chini utaanza kusikia huku unasemwa, huku unasemwa, huku unasemwa. Kwa nini? Masikio yako yako chini, lakini masikio yako yako juu. Utasikia Mungu anakwambia songa mbele, songa mbele, nenda, press on, press on. Kuna mtu ananielewa? Lakini macho umeweka chini. Hapo utaona mbona hapo wameniandika hapa, wameniandika kabisa hapa. Huyu anaringa. Kwa nini macho yako umeweka huku? Ungeangalia kule juu ungeona Mungu anakuambia nimekuchagua na kupenda mwanangu. Amen. Unageuka huku unashangaa mwingine anakuambia huyu tunajua story yake, huyu anaweza utumishi, huyu alikuwa mzinzi. Ukiangalia kule juu Mungu anakuambia mwanangu, nimekuchagua, nimekusamehe dhambi zako zote. Haleluya. Ni kwa sababu concentration umeweka chini, ndio maana unahangaishwa na mambo ya dunia. Haiwezekani umejua Mungu anataka sehemu unayotakiwa kwenda, wewe unajua Mungu anataka uende wapi, alafu eti ukafika njiani ukasema mimi siwezi tena Mungu. Bado hujamjua Mungu wako, bado hutaki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Yesu angesema hataki kwenda msalabani ingekwaje? Wewe umeteswa kuzidi Yesu, umempita Yesu kwa mateso, umeenda msalabani, umepigiliwa misumari, umetemewa mate, ukikanyagwa tu hapo unang'aka, kwani unanikanyaga? Ungechoma ile misumari kama ya Yesu, na hapo mtu amekukanyaga bahati mbaya. Haleluya.
Yafikirini yaliyo juu, sio kitu cha kawaida. Ni maombi, ni mfungo, ni kujikana. Usiseme mimi niko busy na kazi sana. Nilikwambia Martin Luther alikuwa busy sana, lakini masaa matatu kabla hajaingia kwenye business asubuhi saa 11, saa 10 anafanya maombi masaa matatu non stop kwenye maombi, ndo anaenda kwenye business. Na anasema nisipofanya maombi lazima shetani apate nafasi hiyo siku. Wewe ni nani na utayafikirije yaliyo juu? Kwa namna gani? Unaamka asubuhi unaamkia tu kwenye business. Unaamka asubuhi tu unaenda tu kazini kama gogo tu. Ufanye maombi, usomi neno. Kwa nini? Tuamke, amkeni. Mtumishi ameongelea kuhusu hekima, hii kitu uiombee. Mungu akusaidie. Unajua sisi tulivyo tunapenda kuomba. Ukisikia ombea uchumi ndio utasikia oh fire, napiga, napasua, nakata, yani staili zote, nazunguka, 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 pa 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 pa. Nini? Uchumi, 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 uchumi. Ukitoka hapo uchumi haupo, haupo, haupo.
Haleluya. Ukiambiwa omba kwa ajili ya maarifa, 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 maarifa. Baba ongeza maarifa, maarifa. Amina. Amina. Unaanza kushangaa wengine. Maarifa. Maarifa. Maarifa, maarifa. Haleluya. Hivi vitu, yani kati ya vitu ambavyo huwa tunaviombea sisi ni hivi vitu. Tunajua kwenye hekima, kwenye maarifa, kwenye ufahamu, kwenye shauri, kwenye uweza. Can get everything. Roho wa Bwana akiwa juu yetu. Haleluya. Ombea hekima, ombea maarifa, ombea vitu hivyo, roho hizo saba zifanye kazi ndani yako. Tunaelewana watu wa Mungu?